Always Pampers na tissue. Wacha shida ikupate, tuone kama utasaidika. Juzi juzi hapa wewe mwenyewe ulisema hata Raila afanye handshake, uweze ukaungana na Ruto, uweze ukaingia kwa serikali. Sasa hii wewe uko kwa serikali unabweka kama umbwa yenye inataka kushika mimba. Unakimbia kimbia huko kama umbwa yenye inataka kushika mimba. Kitu ya kwanza, bibi hauna, hata huna girlfriend. Mtu kama huyo atakiwa na girlfriend, huyo girlfriend yake atamsaidia na atasaidia nini girlfriend? Mdomo ndio iko mingi kuliko maisha yake. Mimi nakwambia Gaucho, wewe ni mjinga, wewe ni umbwa, wewe ni malaya, yaani malaya ya wanaume, kulala wanaume nyuma. Ndio kwa sababu wanaume wamekulala nyuma, umetengeneza matako kama mwanamke, alafu unatusitusi hapa Wakikuyu. Sisi tukijaribu tukue jamii moja, tukue watu, tukue tu Kenya, Kenya tujue tumeshikana pamoja. Unapata ng'ombe ya mtu, fala ya mtu yenye jua wazazi wake, kazi yake ni kutusi watu. Mimi naambia Gaucho, this round utatusi na sisi tunakutusi. Ukitafuta kutrend, utatafuta kutrend lakini bila usaidizi, na sisi tutakutusi. Hakuna makosa, mimi sioni mahali makosa ya Mkikuyu iko. Mzee mwenyewe anapatiwa hivi, anaenda anapelekwa Serena Hotel, anapatiwa pesa, anarudi anakaa anatulia, anarudisha vijana kwa maandamano. Kitu ya pili, wewe sasa hili unatusi wa Kikuyu. Nikuulize, hii maandamano ya 2023 Raila akapeleka vijana wakiuawa, mbona hujaipiga kelele ukamwambia vile umeingia kwa serikali, nataka tusaidie hawa vijana, tusaidie zile familia zenye zimepoteza wazazi wao. Wakina Rex Jao wamekufa, mbona ukupiga kelele? Sasa unapiga ukitusi wa Kikuyu kila siku, unatusi wa Kikuyu kila siku. Bwana, mimi nakwambia direct, enda usome my friend, ujue kuandika jina. Ndio kwa sababu ulipatiwa hapa ticket ya ODM usimame, sijui ilikuwa MCA, ulishindwa, ulianguka. Mwenye alikushinda alikushinda na chama ingine, si ODM. Sasa wewe pia uko na laana, hakuna mahali unaweza enda. Utazunguka Nairobi ukitusi watu, utazunguka Nairobi ukitusi jamii zingine, utazunguka Nairobi ukitusi wa Kikuyu, utazunguka Nairobi ukitusi wa Kikuyu vile unataka, lakini Wakikuyu hawana makosa yoyote ya kutuambia hata Wakikuyu ndio walipigia ati ndio walifanya Raila kaanguka AU. Yaani Wakikuyu ndio walikuwa wanapiga kura. Mimi narudia nikisema mimi ni Mluo, lakini mahali ukifika kwa kabila zingine ukianza kutusi, hapo mimi nakuambia direct. Na hata kama ni mzee ndiye anakutumia, mzee pia achunge sana. Hiyo nakwambia. Sisi hatutaki ujinga ya mzee anatumia watu anatumia watu kila siku, ati watu wakishatumika anakuja na watupa huko. Wakina nani? Wakina Omosh Wanahawa wameshikwa hapa Jacaranda ya huyu mzee. Wakina Nuru Okanga wameshikwa juu ya huyu mzee, lakini hakuna faida yenye wamepata. Juzi tumeona huyu mzee mwenyewe ame nini? Amekuja ameappoint ma PS. Mbona kuangalia wakina Nuru Okanga, hakuangalia wakina Omosh Wanahawa, hakuangalia wewe mwenyewe? Sijiulize, mbona wewe unatumika? Sasa hii wewe unafaa kuwa unatembelea hata V8. Lakini wenye anatembelea pale ni wakina nani? Ni wakina nani? Kasamwe. Mzee anakutumia vibaya my friend. Utakufa bila any. Wa vijana wengi wametumika, sasa hivi wamechanuka. Lakini wewe ukiendelea kutumika vile unatumika hivi, utakuja kukufa bila any. Ukikuwa unafuata Raila Amolo Odinga. Huyu ni mtu interest yake ndiye anahitaji yeye mwenyewe. Tumbo yake, si tumbo yako. Alafu unakimbia mbio ukienda kutusi wa Kikuyu. Unakimbia ukienda kutusi wa Kikuyu. Bwana kuja ututusi sasa, tusi wa Luhya. Juu mimi ni Mluhya na kutusi. Tusi wa Luhya basi. Juu sisi kama sisi Wakikuyu wanapiga block. Waluhya tunapigia huyu na tunapigia ule mwingine. Ukikuja ja Wakamba wanapiga block. Ukikuja Wakikuyu wenyewe ndio wanapiga strong. Alafu unakuja unatusi Wakikuyu hapo kusema ati Wakikuyu ndio wamefanya Raila amenini ameanguka, wao ndio wampigia. Mzee kama anapatiwa kitu hivi kwa mguu na akuli, yeye anakuja anangojea, anaingilia mlango ya nyuma. Tunajua vizuri mwenye anaingiaga na mlango ya nyuma ama anaingia na mgongo, huyo ni mganga. Mosi waganga ndio wanaingiaga na mlango ya nyuma au wanaingia na nyuma. Huyo ni mganga. Mtu kama anajua vizuri, anajua vizuri. Maandamano imekuwa hapa 2023.
Vijana wa watu wamekufa, wengine wamekufa hapa Jacaranda, wengine walikufa kule Kisumu, wengine walikufa Mathare, wengine walikufa Kibera, wengine wamekufa hapo Ukambani, hapo Mlolongo, juu ya mzee. Then kutoka hapo yeye ameingia kwa serikali, haoni hizi familia. Alafu yale manifesto yenye alikuwa anasema akiingia akiwa president atapatiana 6000. Hiyo 6000 mbona vile ameingia pale, amekuja ameangalia matajiri tena ndiye anawarudishia, anawapatia ma CS. Lakini wale wenye wamekuwa wakizunguka wakipigwa Monday maandamano, Tuesday maandamano, Thursday maandamano, hao ndio wanakimbia wakienda Kamkunji mbio. Sasa hii hawako, hajapatiwa kitu yoyote. Kama ni mzee mwenye alikuwa anataka manufaa kwa vijana, akasema sasa hii Ruto, nataka unichukulie kijana mmoja pale nini kwa bunge la mwananchi Jacaranda, nichukulie Gaucho. Akuja akuwe mtu fulani, akuwe mtu fulani, hata kama hajasoma, pia Sudi hajasoma, ampatie kazi. Wakinokanga ndio wale wamesimama wakitembea na mikia za ng'ombe, wakitembea wakisema ati Raila, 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 baba, baba, baba for nothing. Alafu unapata umbwa ya mtu inaongea vibaya. Juu yeye anaongea, anajua pale kwa serikali nitatumia 200, nitatumia ngiri 10. Lakini ajielewe alitoka kwa street, na bila alitoka kwa street hata akumbuke ile street kuna vijana wako pale bado wanalala pale. Mimi naambia Gaucho, tumia akili my friend bro. Kuwa na akili bro. Tumia akili. Wewe ni utumia akili. Usipotumia akili, unatumia akili ya mtu, utaumia. Raila ataendelea kutumia hivyo na ukae ukijua sasa hii miaka yenye ako nayo ni ngapi? 80, 80, 88, sijui 80 years, 80 something years. Anamaliza zake. Ataenda kwao bwana, atakula. Lakini wewe kijana mwenye unatusi hizi jamii zingine utakuwa wapi? Ukipata Wakikuyu ndio hawa magari wako nazo kwa barabara, wameajiri kila kabila. Lakini sisi jamii zingine tuko wapi? Then ukisimama mahali tunatusiana. Leo unatusi huyu, kesho unatusi ule, kesho utatusi ule mwingine. Wewe mwenyewe uko wapi? So inafaa saa hii watu washikane mikono, wajue tunaweza fanya nini na nini. Si ati kuingia kila siku kwa kila jamii unasema leo acha nitusi huyu, kesho nitusi ule, ndio nikuje nitumie ka kitu niweke kwa mfuko. Hii hakuna my friend. Wewe utatumiwa ka kitu utakula. Kesho yake ukikufa, wale mayouths wenye unaona hawana maana, wao ndio watakuzika. Hao viongozi utasikia tu kwa Citizen, mtu fulani amekufa, Gaucho alikufa. Hivyo ndio watatangaza. Lakini huyo mtu mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga hakuna kitu atakusaidia. Yako itakuwa imeisha hivyo. Ni wangapi wamekufa? Wakina Juma wamekufa, wakina Robert huko wamekufa. Hakuna kitu yenye wamesaidika.
Kata hiyo, kata hiyo.
Mimi namalizia nikisema hivi, Gaucho, mimi namalizia nikisema hivi, Gaucho, usipobadilisha tabia, hata ukifurahia Raila ako kwa serikali, na wale wajinga wenye wanasema Raila ako kwa serikali, bwana, nyinyi ndio mnakuja kuumia na mnakuja kuteseka huku nyuma nyuma. Asante.